William Mwakatabe mwenye umri wa miaka 50 sasa amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi majira ya saa 6 mchana akiwa chini ya ulinzi wa waliokuwa askari wenzake. Wakati wote alijitahidi kuficha uso wake kwa nguo hadi hapo alipoingia kwenye chumba cha mahakama na hapo sura yake ikawa bayana. Mwendesha mashtaka wa serikali Isaac Manguno alidai mbele ya hakimu Naomi Mwerinde kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kwa nyakati tofauti kati ya Oktoba na Disemba 2019 akimbaka msichana mwenye umri wa miaka 15 katika eneo la Majengo mjini Moshi. Amekana mashtaka hayo na ameachiwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na wadhamini wawili, na kesi hiyo itakuja kwa kusomewa maelezo ya awali Machi 17 mwaka huu. Katika hatua nyingine, kesi ya uhujumu uchumi namba 10 ya mwaka 2019 inayomkabili aliyekuwa meneja wa benki ya ushirika mkoani Kilimanjaro KCBL Joseph Kingazi imetajwa kwa mara nyingine katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi. Mara hii mshtakiwa mwingine ambaye ni meneja mstaafu wa benki hiyo Elizabeth Makwabe ameunganishwa katika kesi hiyo. Wakati Kingazi akikabiliwa na mashtaka 32 yakiwemo ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kugushi nyaraka, Makwabe kwa upande wake anakabiliwa na mashtaka 22 yakiwemo ya utakatishaji fedha. Wakili wa serikali Isaac Manguno alidai mbele ya hakimu Pamela Mazengo anayesikiliza kesi hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Washtakiwa wote kwa pamoja hawakutakiwa kujibu lolote, kwani mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza kesi hiyo na wamerudishwa rumande hadi Machi 13 kesi yao itakapokuja tena kwa kutajwa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.